9, and it's 528 housing units. And these are the ratios. We have 148 social units made up of the 1, 2, 3 room units. We have 294 for the affordable units made up of the studio, bedroom, and the 3-bedroom units. And then the market, 60 of them. Yeah, and then we also have the market stall as a social aspect, and then we also have a school. With this school will be split, and so that it will be used to develop the various schools around the area. Yes, it will not be here. And then these are the layouts, and these are the trees. Yeah, it's a +9. These are the interiors, right? Yeah. And this is the school.
Haya basi, sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungua kwa bamba ambaye iko na maelezo ya mjengo ambao uko hapa. Makofi kwa rais. Basi amefungua tayari bamba akiangalia maelezo, na tunaona ya kwamba huu mjengo utaenda kama floor 9 kwenda. Mheshimiwa Rais, naona ya kwamba Mogotio itakaa kama Singapore kwa kweli. Na sasa akuje kwa kuwekelea msingi, jiwe la msingi, ikiwa ishara ya kwamba sasa mjengo uendelee rasmi. Haya basi, sasa anawekelea jiwe la msingi na angalie liko sawa, limelainishwa kabisa, kisha simiti ya kushikilia pale upande. Watu wa Mogotio watajionea Singapore imefika. Na Mheshimiwa Rais sasa akague vile ujenzi unavyoendelea na waongeleshe pia wajenzi. Basi tumruhusu rais aweze kukagua, aone vile shamba hivyo ilivyo, na pia mahali ghorofa zitaanza kujengwa, akielezewa na gavana.
Namna hiyo niko na hapa pia na maneno ya barabara, nilisema ijengwe kuanzia hapa kuelekea mpaka Lake Baringo na kazi zile zingine nyingi ambazo ziko hapa, lakini kwa sababu mimi najua ya kwamba tutaenda kuongea kule mjini, si hii town lazima tubadilishe. Hii nyumba hapa tunaanzisha, tunajenga mpaka inaenda 9th floor, mpaka ghorofa ya 9 hapa, na hii ndio awamu ya kwanza. Tutaweka awamu ya pili, tutaweka awamu ya tatu, ndio hii Mogotio ibadilike. Tunaelewana? Hiyo maneno ingine niko na viongozi wengi hapa, tutaenda kuongea tukiwa kule mjini. Asanteni sana, tukutane mbele.